Inua mikono yako juu, tukaombe kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Kila mmoja aombe kwa namna yake. Omba kwamba Mungu lisaidie kanisa la Ufufuo na Uzima kuweza kupata nafasi. Sisi tumepata nafasi ya kuabudu wiki, wenzetu wako nje, wamekaa nje, wanapigwa na jua, hawamwabudu Mungu, na kanisa wanaliona kanisa letu ili hapa. Hakuna hilo jambo limewahi kutokea ukaona misikiti inafungwa, watu wanaabudu nje kwenye misikiti, au watu wa Budha au wa Shinto au wa Hindu ukaona wanaabudu nje na wakapewa nafasi ya kuabudu nje na kwa kisheria. Sio jambo zuri la busara kuona jamii kubwa ya wenzetu ya Wakristo wanaabudu nje, haijawa jambo zuri. Inua mikono yako juu. E Bwana, wewe Mungu usikiaye maombi ya watu wako, tusikie tena Bwana, hatutachoka kuomba kwa habari ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Bwana, tunaomba Mungu ukalikumbuke kanisa la Ufufuo na Uzima hata sasa. Watu hao wa Mungu wamefungiwa makanisa na wamefungiwa na serikali, na kuna vyombo vya usalama vinalinda makanisa yao. Mungu, tunajua wewe unataka tukuabudu. Serikali imeona makosa ya mtu mmoja anaitwa mtumishi wako Josephat Gwajima. Mungu, lakini watu wako wengi wamezuiliwa kwa makosa ya mtu mmoja. Sasa Mungu, wewe ndio unayeweka wafalme, unaweka wakuu, unaweka watawala. Mungu, tunaomba ukaseme na hao watawala, ukaseme na hao viongozi wetu wazuri wa taifa la Tanzania, ukaseme nao kwamba hili jambo sio zuri, halina maslahi mazuri kwenye taifa, linaharibu mioyo ya raia wa Tanzania, linaharibu mioyo ya Watanzania walio jamii kubwa ya Wakristo. Mimi Mungu kama mtoto wako sijapendezewa nalo. Katika hali ya ubinadamu na katika hali ya utumishi ulioniitia Mungu, nimeliona hili jambo si jema. Lakini katika hali ya kulipenda taifa langu sijaliona hili jambo lina hatima njema kwenye taifa. Mungu, ninaomba ukaseme na viongozi wa serikali wakaone umuhimu wa kulifungua kanisa la Ufufuo na Uzima. Ili jambo Mungu likaishe. Ukawape hekima Wizara ya Mambo ya Ndani walio washauri wakubwa wa rais kwenye mambo yanayohusu dini na taasisi za kidini. Wape hekima ya kushauri vyema. Mungu, ninakuomba wewe usiye nyamaza wala usiye na kimya, ukasaidie ili kanisa likafunguliwe. Ninaomba Mungu kwa ajili ya moyo wa rais wetu, ukampe hekima ya kuliona jambo hili katika namna ambayo wewe Mungu unaona, katika namna ambayo Mungu italijenga taifa. Najua rais ana mamlaka, najua rais ana utisho, najua rais ana vyombo vya usalama, najua rais ni mtu mkubwa sana kwenye taifa letu. Na ukweli ni kwamba Mungu umemweka juu yetu sisi sote. We Mungu ndio unaweza ukasema naye. We Mungu unapenda kuabudiwa, hupendi jambo hili litokee, hupendi jambo hili liendelee. Mungu, ninaomba useme na rais wetu, rais wetu mzuri, ukampe kuliona jambo hili yeye mwenyewe. Inawezekana kuna ushauri umepitishwa, kuna mambo, kuna pressure kubwa ipo nyuma. Mungu, wewe unajua wanaoweka hii pressure. Mungu, mimi kama mtumishi wako ninaomba yeyote anayeshauri vibaya, anayemshauri vibaya rais, anayeshauri vibaya mamlaka, Mungu kashughulike naye pia. Kwa sababu kuna vitu Mungu ambavyo sisi tunavitazama kwa namna ya kawaida, kumbe kuna mtu mmoja mwenye manufaa yake binafsi hataki watu waabudu. Sasa je, Mungu, kwa sababu ya kosa moja la Muislamu mmoja misikiti yote ya Tanzania ifungwe? Hapana Mungu, haiwezekani. Madhehebu yote ya Kiislamu yafungwe kwa sababu ya kosa la shehe mmoja aliyeongea vibaya. Tumesikia mashehe wengi wameongea vibaya, lakini Mungu, rehema zilikuwepo juu ya viongozi wetu wa serikali, hawakuwatenda vibaya. Kuna makosa mengi wanafanya viongozi wa dini mbalimbali, lakini Mungu, ili jambo limekuwa kubwa na linazua taharuki. Na Mungu, hii taharuki sio njema kwenye taifa letu, na hatuitaki hii taharuki. Hii taharuki inaleta aibu. Hii taharuki inavunja mioyo. Kuna watu wako vijijini Mungu hawaabudu saa hii. Kuna watu wako huko mbali hawaabudu saa hii. Mungu, ninakuomba, wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye uko juu ya rais, ni Mungu uko juu ya baraza la mawaziri, ni Mungu uko juu ya wabunge, ni Mungu uko juu ya watawala wa nchi, uko juu ya vyombo vya usalama. Sema nao wajue, kwa sababu hili jambo Mungu lina hatari mbaya pia. Halibebi baraka, linabeba laana.
Sometimes Mungu anaona kwa sababu ana mamlaka, wanaweza kufanya tu. Lakini Mungu ameifungia madhabahu yako. Je, Mungu anaweza kafungiwa? Mungu anaweza kawekwa lock up? Mungu anaweza kazungushiwa utepe? Hili ni jambo la ajabu. Hakuna Mungu anayeweza kuzungushiwa utepe. Tangu lini Mungu kazungushiwa utepe? Tangu lini Mungu ukazungushiwa utepe usiabudiwe? Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Hapana. Hao watu wanafanya jambo ambalo hawajui madhara yake. Hawajui madhara yake na implication yake kwenye familia zao. Hawajui madhara yake na implication zao kwenye kazi zao. Hawajui madhara yake kwenye taifa. Mimi Mungu ninakuomba, kwa sababu hao ni watu wako, warehemu pia. Na wenyewe wanafanya maamuzi mengine Mungu yasiyopendeza. Hata kama wanatuongoza katika namna ya ubinadamu, wanafanya maamuzi yasiyopendeza, warehemu pia. Mungu siwapige, kwa sababu najua Mungu umekasirika. We Mungu siwapige. Sasa uwape akili Bwana. Ninaomba uwape akili, uwape ufahamu. Hizi akili za kufungia makanisa ziondoke. Haya malengo ya kusema tutafungia makanisa yaondoke. Tumekaa kwenye mitaa yetu, kuna makanisa, kuna misikiti mingine midogo, misikiti mingine mikubwa. Kuna kelele tunapigiana mchana usiku, hao wanapiga huku Bwana Yesu asifiwe, huku Allahu Akbar. Lakini Mungu hatufungi makanisa, hatufungi misikiti. Kwa nini Mungu? Kwa sababu ya jambo hili, eti taifa liingie kwenye taharuki ya jinsi. Mungu ninakuomba kwa rehema zako ukawape hekima viongozi wa serikali. Hawa watu ni watu wako. Mungu sema nao, zungumza nao, wape akili, wape ufahamu, wape kuona jambo hili kwamba sio zuri. Sio zuri kabisa, sio zuri kabisa. Mungu wape hiyo akili. Yesu wape hiyo akili. Wape hiyo akili. Waelekeze kwamba kuna watu wanatakiwa kuabudu. Kuna watu ambao hawaongeagi chochote, wamezuiwa kuabudu, wamefungwa vinywa vyao. Sasa hivi wanaomba mabaya. Wengine wanasema anguke fulani, aferi fulani kwa sababu ya jambo hili. Na ninajua Mungu wewe una tabia ya kujibu kwa moto. Na ukijibu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa mahali. Ninaogopa Mungu ikiwa utajibu kwa ubaya, utajibu kwa hasira kinyume cha watu wako. E Bwana, ninaomba ukawape viongozi akili. Wape viongozi akili, washtue mioyo yao, waamshe mioyo yao kwamba mnalofanya sio jambo jema. Na hili jambo halipendezi, halipendezi kabisa. Zaidi sana uwape akili pia na Wakristo ambao wanaongea maneno yasiyofaa. Wengine wanaitwa wachungaji, wengine maaskofu, wengine ni maprofeti na maaposto, wanaongea kama watu wasio na akili. Mungu warehemu, kwa sababu nao ni binadamu. Wengine wamepewa hela kidogo tu, wamehongwa. Wengine wamepewa maneno, wamepewa tu ile kutafuta tu nafasi ya kuonekana. Mungu warehemu. Wanaongea kinyume cha kanisa lako. Wengine wanathubutu kuita kanisa lako vikanisa. Mungu warehemu, kwa sababu hata hiyo ni dharau. Wanakudharau wewe. Wanafikiri wewe Mungu unaketi kwenye makanisa makubwa, yale madogo uketi. Mungu warehemu. Warehemu sana. Warehemu. Wengine wanatoka wanalaani wachungaji wenzao. Wanalaani kwa kuwataja kabisa na majina. Je, kuna sifa yote utaipata kwenye serikali? Kuna nafasi utaipata kwenye serikali? Hapana. Hapana. Wengine wanafananishwa na Sedekia aliyempiga Mikaya kibao. Mungu warehemu. Kwa kuwa hawatafanikiwa kwa kumpiga Mikaya kibao, wataaibika kwa sababu wamefanya jambo la aibu. Mungu warehemu. Ninaomba kwa ajili ya taifa hili, madhara yasilipate taifa hili kwa sababu ya jambo hili. Mungu lirehemu taifa la Tanzania. Tanzania, taifa hili tunaopenda mpira kuliko kupenda mambo ya maana. Taifa hili ambalo wanapenda kamari kuliko kupenda mambo ya maana. Taifa hili ambalo wanapenda habari za umbea na ngono na uchafu kuliko kupenda habari za maana. Mungu lirehemu hili taifa. Kwa sababu hili taifa halifuatilii vitu vya maana, linafuatilia ujinga, ujinga, ujinga. Sometimes ukiliangalia hili taifa unaogopa linaelekea wapi. Mungu lirehemu taifa la Tanzania. Je, ukituacha tutaenda wapi? Je, watoto wetu wataenda wapi? Wajukuu zetu wataenda wapi? Mambo mabaya yakiendelea kulipata taifa hili kwa sababu ya ushabiki usioeleweka, ushabiki usio na mambo ya maana, ushabiki usio na tija wala hoja.
Mungu turehemu taifa hili. Wafundishe ya kwamba taifa hili ni mali yako. Na watu wote tunapita. Hata ukiwa kiongozi mkubwa unapita. Ukiwa mchungaji mkubwa unapita. Ukiwa mtume mkubwa unapita. Mungu, wape taifa hili akili. Wafanya biashara wape akili. Watu wote wape akili. Wape kusimamia mambo ya maana na msingi kwenye taifa hili. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana hata jambo hili likapate kibali kwenye meza za mfalme. Kwa sababu habari za mpira zinapata nafasi. Wanaweza kujadili mambo ya mpira, wanaweza kujadili mambo mbalimbali ya kisiasa. Lakini hili jambo Mungu pia lipe nafasi. Kule mahakamani pia mambo yanaendelea. Mungu wape mahakama kuamua kwa haki. Wajue kabisa wanavyoamua, wanaamua habari ya hatima ya taifa. Sio kwamba wanaamua hatima ya mtu mmoja ambaye ni Josephat Gwajima. Wanaamua hatima ya taifa. Wape kujua haki. Kuna viongozi wa kisiasa wapo magerezani, wakumbuke, ambao wamefungwa isivyo haki, wape neema ya kutoka. Mungu, ninakujua, hujawahi shindwa, hujawahi nyamaza. Nimekuomba Mungu wangu, litetee taifa hili. Litetee taifa hili. Litetee taifa hili. Litetee taifa hili. Yesu, litetee taifa hili. Usiache taifa hili likaangamia. Usiache taifa hili likapotea. Usiache taharuki na sauti na minong'ono ya mambo maovu kuendelea. Mungu, ninakuomba usimame katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utasimama na mkono wako utakuwa dhahiri. Kwa jina la Yesu, amen. Paza amen. Paza amen.